Dada, habari zako?
Safi, habari. Safi.
Vipi hali ya kiafya kwa sasa hivi, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, nashukuru Mungu.
Safari ya Zanzibar imekuwa na manufaa makubwa kwako?
Sana sana.
Okay.
Zanzibar ndio imenikutanisha na watu ambao watengeneza movie ya leo, ndio nimekutana nao Zanzibar. Nimekutana na watu wengi wa filamu, nimejifunza mengi, nime experience vingi sana.
Okay. So unaweza kuishukuru tasnia ya filamu ya hapa Tanzania kwa ukubwa kiasi gani kulingana na afya yako jinsi ulivyo kwa sasa?
Tasnia ya filamu imenisaidia sana, imenipokea kuanzia siku ya kwanza kabisa na imeonyesha ushirikiano mkubwa, wameifanikisha safari yangu ya Zanzibar na mpaka sasa hivi wako tayari wengi kushirikiana na mimi.
Okay. Ni shughuli zipi ambazo unatamani kwamba endapo afya yako itakuwa njema utaweza kuwa tayari kuanza kuzifanya na pengine zitakuwa na manufaa kwa namna moja ama nyingine katika uso wa jamii, kwa sababu sasa hivi unatazamwa na wengi?
Mimi niko kwenye upande wa filamu, nafanya filamu na hivi karibuni filamu zangu zitakuwa tayari.
Kuna baadhi ya filamu ambazo tayari umeshaanza kushoot.
Bado kuna tamthilia ambayo hivi karibuni itashutiwa ila bado haijaanza kushutiwa.
Okay. Kwa upande wako umefika hatua kiasi gani na kipi ambacho kimebakia mpaka uweze kuanza kuwa katika scene na kushoot baadhi ya filamu ambazo utakuwa responsible kuzifanya?
Naendelea, mimi zaidi ni mwandishi na kwenye kuandika niko katika hatua nzuri sana. Katika production ni ushirikiano wa watu wengi ambao ndo kitu ambacho kinaendelea sasa hivi na producers.
Okay. Wewe ni mwandishi na ni filamu ambayo pengine tayari iko kichwani na kuna director ambaye ushamchagua, unahisi kwamba hii filamu ikiwa tayari kuna yule ambaye natamani kufanya naye kazi.
Yeah, zipo na Daniel Manege, yeah, for starters na wengine wengi.
Okay.
Ha?
Kuna madirector ambao kabisa ukimtazama hivi unasema huyu natamani baada ya kuwa nimekamilisha awe ndiye mmoja wa madirector ambao wataka direct filamu yangu.
Yeah, Manege, Amil Shivji, yeah, na wengine.
Tumeshukuru sana, lakini pia tungependa kusikia japo maneno mawili matatu kutoka kwako kwenda kwa Watanzania na wale ambao unafikiri wangekuwa na mchango mkubwa zaidi kwako.
Ni waambie kwamba Watanzania nawapenda sana na nawashukuru sana na nitarudisha upendo wao kwa kufanya kazi kwa bidii na kufanya kazi nzuri.
Asante sana. Tuna wish you all the best.
Asante sana.